Hali gani na karibu katika Jamii Leo ya siku ya leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Goda na tukualike katika Jamii Leo siku hii ya leo kwa kuanza na habari inayohusu wabunge watatu wa Chama cha Mapinduzi, huyu ni Kangi Lugola na wenzake, wafutiwa mashtaka na DPP.
Tunaambiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imewachia huru wabunge watatu wa Chama cha Mapinduzi yani CCM waliokuwa wanakabiliwa na mashitaka ya kuomba rushwa shilingi milioni 30 kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Gairo Mbwana Magota kama kishawishi cha kutoa mapendekezo ya hati safi kwa halmashauri hiyo, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Na twende tukaangalia sasa takwimu zetu tunasemaje. Tumekusanya maoni zaidi ya 3,700 huku mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji wamechukizwa na kuachiwa huru kwa wabunge hawa bila sababu za kuachiwa kwao kuwekwa wazi. Asilimia 90 kwa upande wa asilimia wakisema hawashangazwi na kitendo hiki, wakikiita kitendo cha kulindana baina ya watawala. Asilimia 10 kwa upande mwingine wakisema wanasubiri kuona kama mahakama ya mafisadi itaweza kufanya kazi iliyokusudiwa, kwani hawana imani na serikali kabisa.
Naam, tunajua wadau wetu mnakuwa na maoni mengi ambayo mnakuwa mmetuandikia katika mitandao yetu mbalimbali. Tuanze basi na maoni yake huyu Roma 1987, yeye anasema naona TAKUKURU itakuwa inapoteza nguvu nyingi kwa kufuatilia kesi hizi, halafu DPP anazifutilia mbali. TAKUKURU iwe inapitisha kesi kwa DPP kwanza ili wajue kama zinafaa, kwani mwendesha mashitaka ni DPP mwenyewe. Bila hivyo TAKUKURU inapoteza maana.
Haya, huyu Isanga Family anasema kwamba wangekuwa wabunge wa upinzani kesi isingefutwa, wangeokoteza makosa ili iendelee. Mimi nilitegemea hayo na maigizo mengine yanakuja zaidi.
Huyo Isanga ameandika hivyo, lakini wewe mdau wetu ama mtazamaji una maoni gani kuhusu wabunge hawa kufutiliwa mashitaka? Unaweza kuacha maoni yako kwenye comments.
Hiyo inatupeleka katika kuangalia habari yetu ya pili inahusiana na mchungaji aliyefariki dunia baada ya kufunga siku 30.
Naam, huyu mchungaji alitaka kuvunja rekodi ya Yesu Kristo. Mchungaji wa Afrika ya Kusini, yani Alfred Ndlovu mwenye umri wa miaka 44 amefariki baada ya kufunga usiku na mchana kwa siku 30 akitaka kuvunja rekodi ya Yesu Kristo aliyefunga siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa kitu chochote.
Anataka kuvunja rekodi. Hatari. Mchungaji Alfred aliondoka nyumbani kwake na kuelekea nyikani kwa ajili ya kufunga na kuomba, huku akiweka nia kwa Mungu na kujitenga na anasa za ulimwengu. Alikuwa peke yake nyikani na maiti yake ilionwa na mpita njia aliyetoa taarifa polisi. Kifo chake kimeshangaza jamii nzima ikiwemo kanisa alilokuwa akihudumu.
Watu wengi wameweza kutuandikia maoni yao, ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 6,000 huku asilimia 70 ikiwa ya wachangiaji wanaolaumu mchungaji kwa kutaka kujifananisha na nabii wa Mungu na kusema haikuwa sahihi hata kama alifanya kitendo hicho kwa imani. Asilimia 30 wanasikitika kwa kifo cha mchungaji na kumwombea alale mahala pema, maana amekufa akifanya matendo ya kiimani.
Naam, kwa habari hiyo sasa tuangalie baadhi ya maoni au wewe mdau wetu umetuandikia nini? Michael Kamata TZ anasema Mungu ni Mungu tu na binadamu ni binadamu tu. Kwa kizazi hiki hakuna awezaye kuiga matendo ya Yesu, hata ujiite nabii. Ya nini kujitesa kushinda njaa wakati Bwana Mungu katupa vilivyo chini ya jua tuvimiliki?
Anauliza hivyo. Huyu Mbasa JR yeye anasema bora yeye aliyekufa huku anamtafuta Mungu na nguvu zake kuliko wanaokufa huku wamelewa au wanaokufa baada ya kufumaniwa na kukatwa mapanga. Mungu aendelee kumpa amani huko aliko.
Hiyo ni habari hiyo ikihusiana na mchungaji huyo aliyefariki baada ya kufunga siku 30. Wewe mtazamaji una maoni gani? Unafikiria nini kuhusiana na kitendo hiki cha mchungaji? Unaweza kushiriki mjadala huu ambao unaendelea JamiiForums.com kwenye jukwaa la International Forum.
Naam, tuelekee basi katika hoja ya wadau wetu kama ilivyo ada, ambayo hoja ya leo imetolewa naye si kitu ya Tiku, yeye akisema kuwa mume wangu hajishughulishi na familia, namfanyia kila kitu, nimechoka.
Naam, asema kwamba nikimnukuu hapa, mimi ni mwanamke nimeolewa sasa yapata miaka 5, ila mume wangu ni kama mke wangu, yani mimi ni mume wake. Amekuwa hajishughulishi na familia yake, yani mke na watoto, hivyo namlisha, namvika, namfanyia kila kitu, na nisipofanya ananitukana sana.
Anaendelea kwa kusema yeye anafanya kazi, anapata hela, ila akizipata anazitoa zote sadaka kanisani. Hana muda hata na tendo la ndoa, anakesha usiku kucha sebuleni akiomba utajiri. Hali hiyo imenifanya nitamani kuachana naye, ila sisi ni Wakristo, sio vizuri kuachana, tutamkosea Mungu. Na anasema kwamba anaomba ushauri.
Naam, yeye akiomba ushauri hivyo, tuangalie takwimu zetu tunasemaje. Tumekusanya maoni zaidi ya 5,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 80 ya wachangiaji wameshauri amtafutie msaada wa haraka wa kiroho au ushauri nasaha, kwani inawezekana ana tatizo kubwa aidha la kiroho au la kiakili linalopelekea kutelekeza familia. Asilimia 20 kwa upande mwingine ya wachangiaji wamemshauri aachane naye, kwani ni dhahiri hafai kuwa mume.
Ndio tunasema hivi ni viji mambo. Tuangalie basi mdau wetu umeweza kutuandikia nini. Huyu wa kwanza anaitwa Jidula Mbambasi, yeye anasema achana naye, mwanaume majukumu ya ndani ni yake, labda awe hana, halafu anaomba utajiri upi wakati kila chanzo cha pesa ambacho ndio mtaji mwenyewe yeye anautoa sadaka? Atapata wapi huo utajiri? Au anafikiri pesa zitamdondokea?
Sifahamu. MTK ni wa pili kutoa maoni, anasema kwamba tafuta washauri wampe ushauri nasaha. Ni wazi ana matatizo ya afya ya akili na kisaikolojia. Mwanaume kweli kweli hujitafutia na huona fahari kuweza kujitegemeza au kuiwezesha familia yake katika mambo mbalimbali kama chakula, mavazi, elimu, matibabu na makazi. Hawezi kufanya hivyo.
Na katika sakata hilo basi, je, una ushauri gani kwa mwanamke huyu? Shiriki mjadala huu kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Mpaka hapo nafikiri tunakuwa hatuna la ziada na tunaweka nukta katika Jamii Leo ya siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Kama ilivyo kila siku, tafadhali usikose kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali, YouTube, Instagram, Facebook na Twitter, kote @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Khadija Mzee.